Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, uko poa? Karibu tena. Miongoni mwa story ambazo zimekuwa trending sana ni issue ya mke mkubwa wa Queen Darleen ambaye tunamfahamu kwa jina la Sabra Mami the Brand, na taarifa ambazo zimeweza kuenea kwa kasi kubwa katika mitandao ni kwamba Sabra bwana amepewa talaka tatu na mume wake Isihaka Mtoro. Kwa hiyo tayari Sabra ameachika. Ndio story ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend katika mitandao, na katika kulithibitisha hilo, Sabra mwenyewe amekuja kuposti kupitia Instagram page yake akionyesha kwamba ana mwanaume mpya ambaye yupo naye katika mahusiano. Na kwa upande mwingine, kwa upande wa Queen Darleen, amekuwa ni mtu fulani ambaye anamrushia madongo Sabra. Maneno yamekuwa mengi sana katika mitandao. Kina Juma Lokole pia wameendelea kutoa siri za ndani ambazo sijui Darleen amekuwa akiwahadisia, mimi naye hatufahamu, lakini Sabra mwenyewe amethibitisha kwa sasa ana mwanaume mwingine ambaye yupo naye katika mahusiano. Nadhani utakuwa unafahamu sakata ambalo lilikuwa likiendelea kati ya Queen Darleen pamoja na bi mkubwa wake Sabra Mami the Brand. Wamekuwa wana kutokuelewana katika ndoa, na Isihaka yeye alikuwa akionekana kwamba anawapenda wake zake wote. Isihaka amempatia talaka tatu mke wake na hatimaye wameachana. Sababu kubwa ambayo imekuwa ikitajwa ni kwamba eti Sabra ule ujauzito alionao si ujauzito wa mume wake Isihaka Mtoro, ni ujauzito wa mwanaume mwingine, na inasemekana ni mwanaume wa rafiki yake. Sasa hapa ndipo ambapo mazito na mapya makubwa yakazidi kuibuka. Kupitia Instagram page ya Sabra, yeye ameweza kuposti siku ya leo akionyesha kwamba ana mwanaume mwingine ambaye amekuwa akimdekeza. Sabra aliposti kivideo fulani hivi, ni kivideo ambacho ameletewa maua sijui na mwanaume wake huyo mpya, alafu pale kulikuwa kuna wimbo ambao unaimba unaitwa Sukari, wimbo mpya wa Zuchu. Alafu akaandika, kuna muda inabidi ifikie pahala maisha mengine yaendelee kama Mungu alivyopanga, ili ipoe lazima iume, na ukiona inauma sana ujue inakaribia kupoa. Nakupenda sana my new husband wangu, you are my one and only, na wewe ndiyo sukari yake Sabra Mami the Brand. Nakiri hivyo asubuhi ya leo. Akaa ameandika hivyo, afu akaweka vile emoji vya love na emoji vile vya hello. Sasa caption yake alikuwa akimaanisha kwamba kuna muda inabidi ifikie pahala maisha mengine yaendelee kama Mungu alivyopanga, ili ipoe lazima iume, na ukiona inauma sana ujue inakaribia kupoa. Anampenda sana mwanaume wake mpya. Sasa sijui ndo alikuwa amemletea maua hayo, na wimbo ambao ulikuwa ukiimba hapo ni Sukari ya Zuchu, na kama umeisikiliza Sukari ya Zuchu ni wimbo wa kumuimbia mpenzi wako. Sasa Sabra alichokuwa akimaanisha kwamba katika maisha sio ulazimishe kwamba Isihaka ndo mume wangu mpaka maisha, mpaka mwisho wa maisha. Kuna muda lazima maisha mengine yaendelee. Ni kweli amepewa talaka, ameendelea na maisha yake mengine, Isihaka amebakia na Darleen wake huko na maisha mengine yanaendelea. Sasa yale sijui ya kumfukuza nyumbani, Darleen kuhamia kwenye nyumba yake, sijui nini, ilikuwa ndo yale maumivu ambayo anasema kwamba lazima iume, alafu baada ya pale itapoa. Kwa hiyo kwa upande wake sasa hivi imepoa, yale maumivu yameisha. Ndicho ambacho Sabra alikuwa ameandika. Sasa ali turn off comments, hakuruhusu watu waweze kucomment kwa namna yoyote ile. Akawa ameandika vile, akaja akaposti tena akaandika, mama muuza vijora naye anapendwa jamani. Haya, ilikuwa break fupi. Na hapo pia ali turn off comment, hakutaka watu waweze kucomment kupitia posti yake. Sabra ameonekana kuwa ni mtu fulani ambaye ana majonzi, lakini kwa namna moja ama nyingine anajaribu kujifuta yale majonzi na kuonekana ni mwenye furaha. Stori kubwa ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ni kwamba tayari Sabra ameshapatiwa talaka na mume wake Isihaka Mtoro, na kama ambavyo tulikujuza katika stori ya Sabra ya mwisho kabisa kukuletea ni kwamba Sabra ni mjamzito, na ni mjamzito ambaye tayari ujauzito wake umeanza kujiongea jongea kuonekana, lakini amekuwa akiuficha. Sasa baada ya Sabra kugundulika ni mjamzito, na hili mume wake alikiri katika moja ya interview ambayo aliwahi kufanya, alisema kwamba alhamdulillah, bi mkubwa pia naye ni mjamzito. Sabra kaa akiulizwa anarukaruka na kuwa anakwepa, lakini mwisho wa siku ikathibitika kwamba Sabra ni mjamzito. Sasa kadri siku ambavyo zilikuwa zikienda yakaibuka mapya. Nakumbuka hii ni story ambayo Juma Lokole aliwahi kutuletea kwamba Sabra kumbe ule ujauzito si ujauzito wa mume wake Isihaka Mtoro, ni ujauzito wa mwanaume mwingine ambaye huyo mwanaume inasemekana ni mwanaume wa rafiki yake na Sabra. Kwa hiyo Sabra alienda kuchepuka na mwanaume wa rafiki yake. Juma aliandika kwamba Dada yetu upande wa Mswati, kumbe bwana, baada ya kuona kaletewa mke wa pili na mzee Mswati na mke mdogo kafanya maajabu ya kuifurahisha familia kwa muda mfupi, yeye akaona ya kazi gani akachepuke nje. Wakati mke mdogo wa Mswati anajifungua, kumbe na mke mkubwa ana kibendi, tena anajitahidi kukifisha kwelikweli. Juzi baada ya Mswati kumchukua bi mdogo na kumpeleka Kimara na bi mkubwa kususa bwana na kuamua kukimbia himaya yake, kumbe alikuwa na maana zake. Chanzo cha karibu kabisa kinasema bi mkubwa wa Mswati mpaka sasa ana kibendi na kibendi hiko kakipata nje ya ndoa, si cha Mswati. Alikuwa ameandika vile kwamba kumbe baada ya Sabra kupelekewa mke mdogo na akaona Darlene amejifungua, naye akaamua kuchepuka nje. Alivyochepuka akapata mimba. Baada ya Isihaka kumchukua Darlene kumpeleka katika nyumba ya Sabra, si unakumbuka Sabra aliamua kumwachia Darlene nyumba akaondoka. Kwa hiyo kumbe alivyoondoka alikuwa na yake. Sasa ndipo ambapo habari zikaja kwamba tayari Isihaka ameshampatia Sabra talaka yake, Sabra akaendelea na maisha yake na aendelee na maisha yake. Story ambayo kiukweli iliumiza watu wengi sana. Yaani sana sana sana, kwa nini ameamua kumfanyia vile? Sasa baada ya pale ndo stories zikawa story kwamba wao amefukuzwa, lakini mwisho wa siku ndo habari za ndani kabisa zinathibitisha kwamba Sabra amepewa talaka na mume wake ambaye ni Isihaka Mtoro, na sasa hivi Sabra ana maisha yake mengine. Wameachana, lakini wakiwa wanaachana Sabra akiwa ni mjamzito, kwamba eti ule ujauzito si wa Isihaka Mtoro. Ndio maana Sabra ameachwa, na ndio maana Sabra kupitia posti yake ambayo nimekusomea ameandika kwamba new husband wake, kwamba ana mwanaume mwingine mpya ambaye yeye ndio sukari yake. Lakini stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao. Darlene amekuwa ni mtu fulani mwenye kucheka huku anayoyajua yeye. Watu wanasema jamani, Darlene acha kumcheka mwenzio. Isihaka alikuwa wewe akijua ni ndugu yake Diamond, na imegundulika wewe na Diamond hakuna undugu. Haya sasa akikuacha na wewe sema watu wana maneno. Lakini sasa baada ya story kutoka kwamba Sabra ameachwa kwa sababu ya ujauzito wa mwanaume mwingine, kuna miongoni mwa wadaku wakubwa The Originalist alikuja kuandika kitu ambacho pia kama kilishangaza watu tena. Akaleta habari nyingine ya kumuhusu Sabra na mume wake ambayo pia ikazua mapya. Yeye aliandika hivi: wala issue sio kuzaa nje, wanamsingizia kabisa Sabra. Ishu ni kugoma kuwakopesha pesa kipindi wanaweka gari bondi na kufukuzwa kwenye nyumba. Nao Isihaka kajazwa maneno ati Sabra kabeba ujauzito wa bwana wa shoga yake. Sio kweli, hata huyo shoga yake na Sabra anawashangaa. Sabra sio mjinga wa kushea pesa zake za urithi na wasanii. Akawa ameandika vile kwamba kwa sababu stories zinasema kwamba Sabra amepewa talaka kwa sababu ujauzito aliobeba ni wa bwana wa shoga yake, ndio maana Isihaka amempa talaka. Sasa Isti akasema kwamba basi mnadhani ni kweli kwamba ameachwa kwa sababu ya ujauzito wa mwanaume mwingine? Hapana, aligoma kuwakopesha pesa kipindi kile wanaweka gari bondi ili wafanye 40 pamoja na walivyofukuzwa katika nyumba waliokuwa wanaishi, kwa sababu unakumbuka kabisa Queen Darlene na mume wake walifukuzwa kule walikokuwa wamepanga kule Mbezi. Sasa Sabra amegeuziwa kibao kwa sababu Sabra kipindi hicho alikuwa na pesa mpaka unakumbuka kuna story tulikuletea ameenda kununua macheni ya dhahabu manini sijui. Sasa kumbe walimuomba pesa akawanyima pesa zake za urithi, waliuza nyumba yao wakawa wamegawana. Kwa hiyo hawa pia waliomba hifadhi, Sabra akawanyima zile pesa, ndipo ambapo mume wake akaamua kumpa talaka. Ndivyo story ambavyo zinasema. Sasa hapa sijui tu inakuwaje, lakini habari ambazo zimeendelea kutrendi tayari Sabra amepewa talaka tatu, ameamua kurejea nyumbani kwao Magomeni, kaachwa na mume wake kabisa. Chanzo eti ujauzito wa mwanaume mwingine. Sasa hapa tusubiri mtoto azaliwe, ndiye atazungumza mengi. Wacha tuwe wapole, si unajua kama ni sura ya baba itaonekana, kama ni sura ya mama itaonekana. Sasa kama akifanana na mama, sijui kama baba atamkubali au ndo mambo yanaendelea kutrendi ya baba huyu baba huyu. Haya, sisi yetu macho na masikio tu. Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu, utazidi kufahamu mengi ambayo yataendelea kutrend. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.